Ila wewe mwenyewe unajijua ulipofika madhabahuni inafanana. Yapaswa kucheza, kuimba, kufurahi, kujinyenyekesha na kumtolea Mungu kwa adabu. Kama unasema mimi ni mzao wa Israeli. Israeli kitendo cha kupita bahari ya Shamu, wakaona wamepita bahari ya Shamu. Ukisoma sura Kutoka sura 14, Kutoka 14. Ukianzia mstari wa kwanza sura ya 15, 14 ndio wanavuka bahari ya Shamu. Wameona matendo makuu ya Mungu, wameona uwezo wa Mungu, wameona bahari inaomeza adui zao wakishuhudia, ambapo na wewe leo ugonjwa ule umeteketezwa kwa jina la Yesu. Na hiyo ndio sawa na hicho kitabu tulichosoma cha Joshua akiwakumbusha Mungu alipowapitisha. Sasa hata hapa Biblia inasema ukisoma Kutoka sura ya 15 walipoona, hebu angalia 15 Kutoka. Anasema ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakisema na wakinena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Nimekwambia Israeli, mtu huwezi kuwa umeshindwa ukasema Mungu wangu ni wa vita. Mungu wa Farao hawawezi kusema Mungu wetu alikuwa ni wa vita. Hawa Israeli wanashangilia, wanasifu, wanatukuza kwa kuwa wamemwona Mungu wao alichowatendea. Wakamwita Mungu wa nini? Wa vita. Ndiyo Mungu wa Daudi ambaye na sisi tunamwabudu madhabahu hii. Sasa sisi wa Kristo, kwa sababu sijui una wowo kubwa, eti hawezi kuchezea Mungu. Muulize aliyekupa ni nani? Muulize aliyekupa ni nani? Au kwa sababu kwenye mfuko anakuta ana 20,000 hawezi kucheza. Tunapaswa tucheze tukijioji mioyo yetu, tumetokea wapi, tunakwenda wapi? Ndugu zangu, tumekuja tumefungwa miguu, tumekuja kwenye mnyororo, tumekuja kwenye mateso, tumekuja na mabega yamelemewa, tumekuja na nira ya shetani imetufunga. Leo tuna nira laini, leo tuna mzigo mwepesi. Zetu imetupatia hivyo, tukamsahau Mungu aliyetutendea. Tusiwe mbali na Mungu tukijiona ni ujanja wetu, ni akili yetu, ni uelewa wetu. Wana wa Mungu, nazidi tena kulisisitiza hilo, narudia tena, hebu tujione kwamba kila kitu, nalisema taduzi, tumeazimwa na Mungu, na nguvu ulizo nazo, akili ulio nayo, ujanja ulio nao, nguo uliovaa, nywele uliofunga, kila kitu umeazimwa. Ukiona umeazimwa sio cha kwako, utamheshimu Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Utamheshimu Mungu kwa sababu utajua na wewe umefanya nini? Umeazimwa.